Anyile mfalme. Soma mtumishi wa Baba, si ndio?
Mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Mkauvae utu mpya, muuvue utu wa zamani, muuvae utu upya. Alafu mtu upya, alafu
Ulioumbwa kwa namna ya Mungu
ulioumbwa kwa namna ya Mungu, utu upya hapa sasa ndio nauumba kupitia neno.
katika haki na utakatifu wa kweli.
Unaona, katika haki na utakatifu wa nini? Mkawe wapya, mkaumbwe wapya, mkawe wapya, mkubali kuumbwa.
Amen.
Kuumbwa hapa ninakuumba. Ulishaumbwa zamani, wewe umekaa hapa hapo na kuumba kwa neno. Sasa kukutolea taifa, yaani nakutolea vitu vya dunia ili ukutane na Mungu uwe mtakatifu wa kweli. Rudia hiyo kipengele.
Asante.
Yarudia watumishi.
Mkavae utu mpya.
Mkauvae utu upya, utu wa kale mvue.
Amen.
Utu wa kale nimekuelekeza tabia za dunia. Huo ni utu ambao uliishi nao kabla hujamjua Mungu. Kwa umeshafika kwa Mungu, uvue ili uwe mpya. Ehe.
Ulioumbwa kwa namna ya Mungu.
Uwe mpya, uwe na utu mpya ulioumbwa. Unajua huu utu mpya ninauumba sasa hivi. Muwe wapya, uwe na utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Kwa hapa ninakuumba, ukilipokea neno, ukalikubali, ukalitii na ukalifata, umeumbwa. Unaanza kuumbiwa sasa. Unashangaa zile tabia za zamani zote Mungu anazitoa kwako, sio wewe unayetoa.
Amen.
Maana umemkubali Mungu ambaye ni neno. Yule neno si ni Mungu, akikaa ndani yako anakuja kukuumba. Zile takataka zote za dunia unashangaa tumeshaziacha.
Amen.
Unashangaa tu pombe umeacha, uzinzi umeacha, unashangaa umeshaacha, yaani umeacha.
Amen.
Unaanza kujishangaa, mimi ndio fulani, mimi ndio, mimi ndio, mimi ndio. Unamwona Isaya huyu anayesimama hapa? Isaya huyu kipindi hajamjua zaidi. Kesi zake sasa nikuta. Huyu kipindi alafu umesimama kwenye ulinzi, hautakiwi ucheke wala nini. Upo kwenye ulinzi, hatakiwi acheke. Hata niseme jambo la kuchekesha, yeye anatakiwa atulie hivyo hivyo. Aina mfalme. Mbona huyu alisumbua sana mwanzoni. Alisumbua, nikamdaka, nikamuingiza kwenye maombi, nikammalizia humo humo. Nini? Si mwanamke hafikirii hata.
Asante.
Anafikiria maombi, anafikiria kamati, yaani muda wote anafikiria tu kamati, anafikiria maombi, sherehe itakuja lini, ikiisha sherehe anaanza kutafakari sherehe nyingine.
Amina.
Yaani hana popote. Dunia haimo, yaani imekokotwa ikatupwa ndani ya huyu mtoto. Mimi naongea hapa, huyu hapa akitoka kazini hata kwake akati kuona, anapitiliza Ikulu, anavutwa nenda kwa baba, yaani mpaka hapa kama maombi hayapo, yeye yupo. Ameumbwa, amekuwa na utu upya. Na katika maombi aisiu jamaa anaparaza, anaomba ukijana, ukimwangalia umri wake, ukiangalia maombi, matendo yote mabaya ameacha, na ni mzuri hivi. Ni rahisi wewe unafikiri mchezo? Ni nguvu hiyo. Sio rahisi. Handsome kama huyu atulie kwa Mungu. Ni rahisi. Watumishi, ni rahisi huyu ukamshike huyu ukamkalishe awe mwana maombi. Hivi unajua maombi wewe? Yaani awe baba katika baba yake, ya na kitabu chake na uzuri wake, yupo chumba cha maombi. Baba baba baba. Sio rahisi. Lakini amekubali kuumbwa. Unaona? Kakubali kufanyaje? Ameumbwa.
Hamna dunia huko. Yaani muda wake wote anafikiria tu, anafikiria nimesema nini hapa? Sherehe tu, kamati sherehe tu inakuja lini kisha hii anaanza kupanga tena nyingine au kuja. Yaani ndio mipango yake tu kwenye kichwa chake, yaani hivyo. Wala kamati usipokuja mnamuumizaga sana mwenyekiti wenu huyu. Yaani anaumia mno kamati usipohudhuria. Maana ndio kitengo chake ambacho kimekaa kwenye damu. Maombi kamati, maombi kamati, maombi kamati, ofisi, maombi kamati, ulinzi. Kwanza mke wako unatakiwa utafutie sadaka. Mke wa watu, mwanamke analaha sana. Anatakiwa nitafutie sadaka anipe kumkalisha mwanaume ametulia kwa Mungu. Tena hususan kitambi na muonekano wa kiume anao na kifua. Amina watumishi. Nitafute sadaka ya kunishukuru. Ungekuwa mataifani huyu, ingekuwa ni kilio kila siku ndani. Ni msiba, ni kilio, ni matusi, ni kupigwa, ni mateke, ni ngumi, ni kufinywa. Lala chini, lala sebuleni. Yaani ni hivyo. Ndoa wanajua waliokaa humu. Usione anasema kweli baba, wanasemea rohoni. Baba kweli, kila mtu analijua la kwake. Yule mfano.
Amen.
Kwa hiyo kama jinsi andiko lilivyoandikwa, kama tukakubali, tukaumbwe, tukawe watakatifu, tukakubali kuumbwa. Sasa uumbaji unaendelea mpaka sasa. Unaumbwa kupitia neno. Wanawake wameumbwa kupitia madini kule. Tamko likakaa kwenye madini. Kila mtu akija, baba ni kama katoto kadogo. Baba ni kama mtoto mdogo. Baba asante. Baba manyama nyama tena hayapo. Baba mabomu yameisha. Baba ametamkiwa kupitia madini ya Mungu akawa salama. Haleluya mfano. Neno linaumba. Kwa hapo unapofundishwa ninazidi kukuumba. Na ninapokuumba kupitia neno unazidi kupiga hatua kumsogelea Mungu. Unaona? Unamsogelea Mungu. Mwisho alikuwa kwenye kifua cha Mungu katika ulimwengu wa roho kukumbatiwa. Omba lolote sasa hapo huko hapa. Omba chochote kinajibiwa, maana tayari kwenye kifua cha Mungu. Ukiwa hivi hivi, wewe ndio Mungu yuko huku huku. Ona zile tabia zako, yale matendo yako, dhambi zako, uchafu wako, takataka zote, unakuwa huku, Mungu yuko kule, wewe uko huku. Utaomba mpaka Mungu akusogelee nini? Yale madhambi yanaweka ukuta. Kwa hiyo ukuta ukishakuja hapa ukaziba, ukishaziba ukuta, kifuatacho kwako huku laana, mikosi, nini, takataka, kazi kufukuzwa. Unashangaa tumekaziriwa kazini, unashangaa tu yani maajabu ya kupata jana mikosi mikosi na kuandama kwa sababu mbali na Mungu, mbali uko mbali. Mbali kwa kupitia mafundisho hatua sasa za Mungu. Unaona unaumbwa sasa. Unatengenezwa, unasogea. Unaona unaumbwa, mafundisho yanakutengeneza. Unazidi kwenda mbele za Mungu. Unazidi kusogea kupitia fundisho. Mafundisho unazidi kuumbwa, unamsogelea tu Mungu. Unamsogelea tu Mungu. Una hofu ya Mungu inakuwa ndani yako. Tetemeko la Mungu inakuwa ndani yako. Mambo ya kidunia unashakimbia. Unasogea. Unaona? Unasogea utukufu. Ukishafika tu ile eneo unaanza kuona unyevunyevu unaanza kutokea.
Amina baba.
Unaanza kuona unyevunyevu wa mafanikio. Unyevunyevu unaanza kujafika hata hapo. Unaanza kuona hapa dalili za mvua ni mawingu zinaanza kuja kuja. Kadri mwazidi kwenda zinazidi kushuka dalili.
Amina.
Unakuja shangaa, unazikumbatia baraka za Mungu. Tayari unamkumbatia Mungu hapa.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Endelea, malizia, tumalize ibada leo na maliza mapema.
Asante. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake.
Unaona, uvueni uongo. Unakuja mbele za Mungu unaongea uongo wakati ni Mungu aliyekuumba. Ukaseme kweli. Kweli inamweka mwanadamu huru. Uvueni uongo, mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kila mtu na rafiki yake, nani, mkaseme kweli. Kweli inamweka mtu nini? Huru. Hiyo yote tunatafuta jinsi gani tupate nguvu ya kubarikiwa. Hii yote tunaitafuta Nguvu ya kumsogelea nani? Mungu, ili Mungu aanze kumwaga mvua za baraka na za mafanikio katikati yetu. Kwa hiyo sasa naambiwa tengeneza, usienende kama mataifa waenendavyo. Uvue ubaya wa mataifa, vaa kweli, vaa matendo mema, vaa matendo mema ili usifarakane na mwenye nguvu. Nimekwambia hakuna kitu kinachoweza kufanikiwa bila nguvu. Amina watoto wangu? Mmenielewa? Mmenielewa?
Amen.
Tunaitaka nguvu tufanikiwe. Tunamtaka Mungu tumuone Mungu. Na baraka tumeshatamkiwa.
Amen.
Hapa tunatolewa kando ya njia.
Amen.
Tunatolewa kando ya nini?
Ya njia.
Tunatolewa kando ya njia tumuone Mungu.
Amen.
Kama ni mchumba utapewa na Mungu.
Amen.
Usianze kulandalanda mjini huko. Kama ni mume utakabidhiwa. Kama ni mke utakabidhiwa. Mungu alituumba hawa jinsia mbili, tuzae tuongezeke, akaweka ndoa. Shetani akaja akaongezea uzinzi. Sasa wewe unataka ufuate wa shetani, uwe mali ya shetani, ufarakane na Mungu. Mungu aliweka neno ndoa, akaleta neno uzinzi. Umeona? Yaani shetani anachukua kwa Mungu pale pale anaharibu. Anachukua kwa Mungu anaharibu. Mungu alileta baraka na mafanikio. Shetani akaleta utapeli. Yaani upate baraka kupitia ukamtapeli mtu. Mungu akatuletea ndoa, shetani akatuleta boyfriend. Mwana mtu alivyotuharibia anga za Mungu shetani. Boyfriend wangu, boyfriend wangu, baby wangu, baby na miaka 60. Hajua mtoto ni aliyenyonya mdogo, mtoto mdogo. Baby, baby, ana baby gani? Mzee mzima anamuita baby. Shetani akatuzushia, ya kutuzushia, akaleta mafarakano kati yetu na Mungu aliyetuumba. Uzinzi ni mafarakano kati ya mwanadamu na Mungu. Wizi ni mafarakano aliyoleta shetani kati ya Mungu na mwanadamu. Masengenyo ni mafarakano kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa Mungu ametuletea vitu vya vile vya kweli. Shetani akatuletea uharibifu. Unaona? Ili tumfuate yeye tuharibikiwe kwa Mungu. Anataka atucheke. Hata kama baraka zinaanza kumea kwako, zinakatwa. Kwa maana tayari umemfuata shetani kupitia uzinzi. Na mafiga mmoja alipiki. Weka figa tatu hapo ziivishe chakula vizuri. Shetani huyo akazalisha hayo. Muona watumishi wa Baba. Tayari shetani huyo huyo akatuletea mafarakano. Tufarakane na Mungu ili tulaaniwe, ili tuwe watu wake. Muona? Ametuletea mafarakano ili tulaaniwe, tuvutwe, tuwe upande wake, tukifa tuende kwake. Katuletea mafarakano na Mungu. Akayasogeza mafarakano kwetu. Mtu anaona uongo ni kitu cha kawaida, kumbe ni mafarakano na Mungu. Mtu uzinzi anachukua na anaona ni kawaida kabisa, anaona jambo la kawaida tu. Mtu kushiriki tendo la ndoa kinyume na maumbile anaona kama ni jambo la heri, wala haoni kama ni ubaya. Unaona mama? Shetani analeta mafarakano. Anaoa mwanaume kwa mwanaume, anafunga ndoa, harusi. Harusi. Tena harusi ya harusi kabisa ya kanisani, ya mchungaji anafungisha. Wanaume na ndevu wote pale. Sasa watazaaje? Wanaume wote na ndevu wote wapo kwenye madhabahu na hapo pastor anafungisha ndoa. Mafarakano ya shetani akatuletea duniani ili atutenge na Mungu, atudake tuishi katika maisha ya kishetani. Mbona watumishi wa Mungu, mwanamke kwa mwanamke, mwanaume Kwa mwanaume katuletea mafarakano shetani. Mungu atuchukie, Mungu atutupe, Mungu atutupe, tuonekane hatufai na kizazi chetu akiteketeze moto. Umeona? Yaani Mungu akasirike mpaka kizazi kishushe kibiriti. Shetani alivyo mjinga akatuletea ubaya wake, akatubatiza ili Mungu akadhabike ateketeze dunia, alafu watu wote akaungue moto waendelee shetani wafurahie. Ndipo akatokezea mtu mmoja aitwaye Zumaridi kwa habari ya kutengeneza. Umeona? Mungu akamuinua mtu mmoja King Zumaridi ili atengeneze, atoe mafarakano, aweke amani kati ya mtu na Mungu aliyemuumba.
Amina.
Amina, haleluya.
Asante.
Akaleta mfalme Zumaridi ayatoe mafarakano ya kati ya mwanadamu na Mungu, aje ayatoe, aweke umoja, amani kati ya mwanadamu na Mungu. Ndio amani hii ndio itengeza leo na atoa mafarakano, nayatoa kwa jina la Mungu wa Zumaridi.
Amen. Amen. Asante.
Amina, watumishi wa Baba. Kwa niko hapa ninayatoa mafarakano kati yako na Mungu, na uondoa ule uchafu unaokufarakanisha na kuunganisha na Mungu aliyekuumba, ili umuite aitike.
Amen. Amen. Asante Baba.
Mwana mwanadamu, ili umuite aitike. Mafarakano yamemkutenga na Mungu. Kwa na mimi Zumaridi leo ninayatoa mafarakano na kumwondolea Mungu hasira za kwake kwa wanadamu. Unaona? Naondoa ile hasira, najikakamua kukemea dhambi ili hasira ya Mungu kwa wanadamu itoke, ili mafarakano ya Mungu na wanadamu yatoke, Mungu apate kuwakumbatia watu wake.
Amen. Amen. Amen.
Amina watoto wangu, Mungu awarudie. Wakiita Mungu anaitika. Lakini sasa hivi wakiita mafarakano ambao shetani katuletea ili tuwe watu wake, ili tukifa tukachomwe naye. Unaona? Sasa na mwanadamu mafarakano ambayo ni dhambi aliona ni sawa, sababu shetani alikuwekea roho ya haki ili uone ni sawa, ili Mungu akae mbali na wewe, ili aishi na wewe shetani. Yaani shetani aishi na wewe maisha yako yote, akae na wewe, alale na wewe, akugaragaze, ili Mungu akikuangalia anakukuta una giza, mchafu, ni ukuta limekaa, hakusogelei, hakutetei, hakutendei, hakubariki. Unazidi kuishi katika maisha ya kimaskini mpaka unakufa. Umeona shetani? Shetani ametuletea mafarakano baina yetu na Mungu. Dhambi zote uchafu tunaofanya ni mafarakano kati yetu na Mungu. Hakuna mtu anayetenda dhambi akapendwa na Mungu. Hakuna mtu ambaye kisiri kwenye dhambi akabarikiwa na Mungu. Hakuna, maana ana giza, hawezi kumwona Mungu. Mungu sheria zake ni utakatifu, utaua, usafi, amani na furaha muda wote. Shetani akaleta ugomvi kwenye ndoa ili kusudi tu shetani akae kwenye ndoa. Umeona? Ugomvi kwenye ndoa ili tu shetani adumu kwenye ile ndoa. Mungu anakuwa pembeni, umeshaweka ukuta kwenye ndoa yenu. Unakuta mtu ameachika na wanawake au wanaume hata sita. Akijaribu kuolewa mafaraka, achwa. Akioa tena achwa. Anakaa msimbe, mwanamke msimbe, mwanaume msimbe, hana mke wala mume. Shetani kafarakanisha eneo hilo ili azidi kudumu yeye. Wewe amekufungisha ndoa katika ulimwengu wa roho, una mwanamke hujui wewe, unaota ndoto unafanya sex, kumbe una sex na shetani. Hebu kuoa kuolewa, ndoa inavunjwa, umeshafungishwa ndoa katika ulimwengu wa roho. Umeona haya maajabu? Sasa mafarakano hayo ndio ninayatoa, nayavunja, naanza kuwaumba kupitia neno, nawaumba ili Mungu Baba awasogelee.
Amen. Asante.
Sema amina, mwana mfalme.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Mafundisho mazuri mabaya.
Mazuri sana.
Acha, nimetumwa na Mungu mimi. Hakuna mtumishi mchungaji duniani Mwenye kufundisha kama mfalme hayupo.
Amen.
Tembea. Tembea. Yaani mimi ninakuunganisha na Mungu kabisa mpaka unajiona hakika nimeunganishwa na Mungu aliyeniumba.
Amen.
Umemaliza? Okay, malizia hapo sasa tu.
Muwe na hasira ila msitende dhambi.
Muwe na hasira na shetani. Amina. Muwe na hasira ili msitende dhambi. Unakuwa na hasira na shetani, shetani humuoni. Unakuwa na hasira na kazi zake, mambo yake, mipango yake, njia zake unazikataa. Unakuwa na hasira nazo na usitende dhambi.
Amina Baba.
Soma mtumishi wa Baba.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Unaona hapa ni anawaambia si nani? Paulo wa Efeso. Paulo anawaambia watu wake, jua lisichwe hamjautoa uchungu wenu, ili kuzilinda roho zenu, Mungu asipungue ndani yenu.
Ndio. Amen.
Jua lisichwe, uchungu haujawatoka. Uchungu ni dhambi, unaweza kanung'unika kwenye roho yako. Kwa hiyo uwe mtu wa kujitakasa roho yako, kujisafisha ili roho uilinde, ili Mungu, maana Mungu si roho, unailinda roho, unakuwa na Mungu karibu muda wote. Unaona, yaani dhambi unatoa. Labda kuna mtu amekukasirisha, omba msamaha kwako, nitakase. Labda kuna mtu namdai, umepaniki hela yangu, umepaniki, unaona huo ni uchungu tayari. Umeingiza kitu kichafu, Mungu atakuwa mbali na wewe. Unatoa, Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Unaona, jambo lolote likija kwako, lolote litoe. Unielewa?
Amina Baba.
Litoe, usiingie mpaka kitandani ukaingia kulala una uchungu wako, una dhambi zako. Toa, omba msamaha. Kila siku piga magoti usiku, tubia makosa yote ambayo umeyafanya ili uilinde roho.
Amina.
Yule mfalme sema hivi.
Amina.
Ili uilinde nini?
Roho.
Uilinde roho. Kwa hiyo roho ikijawa na uchafu, ikazunguka na uchafu, Mungu anakuwa mbali na wewe.
Amina.
Sawa mtoto wangu? Roho ikizunguka na nini? Na uchafu, Mungu anakuwa mbali na wewe. Sasa ili kuilinda roho, unaambiwa sasa hapa, jua lisichwe, una uchungu wako. Yaani usifikie hatua uingie kitandani kulala na uchafu wako wa siku nzima.
Amina.
Jisafishe, mwombe Mungu rehema. Mungu atuidi nimekukosea, labda nimetukana huyu, au labda huyu amenikwaza, labda hivi Baba nisamehe kabisa.
Amina.
Unautoa ule uchafu. Ukiutoa ule uchafu, Mungu anakusogea, anakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo inakuwa chemichemi tu inakuwepo ya Mungu. Hapungui kwako Mungu, hapungui, kwa sababu dhambi inaweza kutenga na Mungu. Na wewe umejijengea kuzitoa, kutoa, kutoa, kutoa.
Amen. Amen.
So waambie usende useme kama kutoka hapa nikizidi nitatoa. Kuna dhambi zingine ambazo mwanadamu hawezi kuzijua kama ni dhambi. Amina, haleluya. Unaweza ukanung'unika lakini hujui kama umetenda dhambi. Kwa hiyo unajitakasa. Yale yote ya siku nzima unayatoa, unalala salama. Je, ukiitiwa usiku, ukilala usingizini, Mungu akasema ni mwisho wako leo kuishi, haujajiandaa, unaenda unatupa katika ziwa la moto. Kwa hiyo unapoingia kulala usingizini, usiku ni mkubwa, jitakase.
Amina.
Yaani toa mafarakano yako na Zumaridi, yatoe.
Amen.
Omba toba ili Mungu awe karibu yako. Sasa akiwa karibu yako, omba lolote. Mimi nakwambia na kuapia, mafundisho haya yafuate, utakuja kuniambia.
Amen.
Unaona? Funga. Wala msimpe ibilisi nafasi. Ni mafundisho makubwa sana. Ni ibada imeenda kwa ufupi, lakini mafundisho yake ni professional by Jerusalem. Amina. Msimpe ibilisi nafasi. Watumishi, mtakuja kushangaa, hakika nawaambia. Mtamshuhudia Zumaridi kwa kiwango kikubwa cha ajabu katika maisha yenu. Mimi nawaambia, fuateni mafundisho, fuateni maelekezo, mafarakano mwanze kuyatoa. Amina. Na tuyakimbie mafarakano kati yetu na nani? Na Zumaridi, tuyatoe. Ile uwepo wa Mungu ambao utatuzunguka muda wote, uwepo. Unatembea na nguvu ya Mungu, unalala na nguvu ya Mungu, unaamka na nguvu ya Mungu, ukiomba kitu unajibiwa kwa sababu unakuwa karibu na uwepo wa nani? Wa Mungu. Jua lisije hujautoa uchungu, hujatoa Dhambi unaamka na dhambi, ulala dhambi unaamka na dhambi, ulala dhambi. Unazidi, Mungu azidi kuwa mbali na wewe tu. Mungu azidi kukaa tu mbali. Alafu nakuja Baba, naomba baraka. Na hapa ninakuvutia
Amina.
na fungu la 10 endelea kutoa.
Amina.
Sadaka kumshukuru Mungu kipata, endelea kutoa.
Amen.
Sadaka ambayo imewekwa mbele yako kama jaribu, harakisha, kimbia.
Amen.
Hakika ninasema Mfalme Zumaridi, utakuja kusema baba aliongea.
Amen.
Mimi nimetumwa na Mungu. Ajue mfalme, mimi nimetumwa na Mungu nikiwa la tatu. Sina propaganda, sina uongo, sina uzushi. Nilitokewa nikiwa darasa la tatu. Kwa Mungu sasa anasimama kupitia mtumishi wake Zumaridi, anayatoa mafarakano kukufundisha, anakuumba kwa upya ili ukutane na Mungu wako aliyekuweka duniani.
Amina Baba.
Amina, haleluya. Mtashangaa hapa, zitalipuka baraka humu ndani kupitia mafundisho. Zitalipuka baraka humu mpaka mtashangaa. Mimi nawaambia exact kabisa. Zitalipuka. Yaani mpaka hivi kumbe baba ndio hivyo. Na Jumatano huna kazi kule, hudhuria semina.
Amina Baba.
Na Ijumaa njoo nizidi kukutolea mafarakano na Mungu ili kuunganishe na mwenye baraka.
Amen. Amina.
Sawa mwanangu, tumeshatamkiwa baraka, lazima tamko lake litimie.
Amina Baba. Amen.
Lazima litimie. Na huku kwenye moja ya 10 unaendelea kuwa mwaminifu.
Amina.
Huku unapata semina, huku moja ya 10 mwaminifu, huku semina.
Amina. Amen.
Hakuna utakachokishika kikagonga mwamba. Hakuna utakachokianzisha kikagoma. Hakika nasema na hapa haki ya Mungu. Sijaiko hapa. Haki ya Mungu. Ukinielewa leo naongea haki ya Mungu na hapa mbele za Mungu mara 4 nimefikisha. Hakuna utakachokishika kikagoma. Kitakuwa kimezungukwa na utukufu wa Mungu. Wewe unahangaikia kazi utaitiwa. Mimi nakwambia utapata. Wewe unayefanya biashara zako ndogo ndogo zitakuingizia hela mpaka utashangaa. Kwa sababu unakuwa katikati ya uwepo, katikati ya nguvu ya Mungu.
Amina. Amen.
Ainuliwe mfano. Unayetafuta vibarua utapata vibarua mpaka utasema hakika. Kila unapoenda kibarua unapata, kwa sababu utakuwa umezungukwa na ile nguvu ya Mungu imekuzunguka.
Amina.
Hautakosa kula, hautakosa kuvaa vizuri, hautakosa. Mimi nakwambia hautakaa ukakosa. Nisikilize mimi baba yako wa kiroho ambaye nimeshabarikiwa.
Amina.
Haya maneno yanatoka ndani ya kinywa cha mtumishi aliyebarikiwa na Mungu.
Amen.
Haleluya, watumishi wa Baba.
Amina Baba.
Kinywa kilichofanyaje?
Kichwa
Kilichobarikiwa. Na neno linaumba. Linaumba. Kwa yote ninayosema hapa, hakika mtaniletea ushuhuda. Yule mfalme. Wangapi mlikuwepo Ijumaa? Wangapi mpanda kule? Siona ambao mlipata kule mihaisi. Hebu simama juu, ndio panda kule. Njoo hapa mbele. Ndio kuwepo Ijumaa na nikatoa tamko kwamba kuna watu mtaenda bure. Wapo watu, haya tamko langu limeenda bure. Siri hapo. Watu mtaombwa, hadi hamtaombwa nauli na konda. Utashangaa unafika nishushe unashuka. Nilisema Ijumaa hapa ili muamini kwamba matamko yangu yanakwenda sawa sawa. Kuna watu mtapanda gari bure leo, wapo miongoni mwa watu mliopo kwenye ibada. Mtaenda bure, hamtadaiwa na konda. Ili tamko langu mthibitishe. Haya, au hapo. Haya, yule mfano. Hebu mtueleze, hebu wape mic hapo, ilikuwaje wakaenda kule? Sijai tamko langu silimetimia hivi hapa. Na nikawaambia sio wote. Sio wote, ila wapo ambao mtakwenda bure. Tamko limefika.
Hebu tuambie ilikuwaje kwenye haisi?
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu wangu kwa neema na rehema zake. Hiyo siku tumetoka mahali hapa, baba alitutamkia kuna baadhi yenu, sio wote, mtaenda na Jumapili pia mnaweza mkarudi pia vile vile. Lakini nilipopanda kwenye ice, konda akawa anafanya fanya hivi, lakini anapita tu kwingine kwangu akawa kama vile aniona. Na katika kushuka nikategemea atandai hakunitai, nikasema asante Zumaridi.
Unaona? Akawa anapita pita kwa wengine, anampitiliza tamko Mungu ili kusudi tamko la mwanae litimie. Hayo itamka kanisani. Haya, wewe ilikuwaje?
Ainuliwe mfalme.
Asante mtumishi, barikiwa.
Nami na Zumaridi kwa neema na rehema. Nimepanda gari asubuhi, nilivyokaa tu kwenye gari nikasikia sauti inaniambia usilipe, nimeshalipa. Nikasema baba, nikakaa, nikaona konda amefika kwangu, akamuomba mwenzangu, mimi nilikuwa mwanzoni, akamuomba mwenzangu, mimi hakuniomba. Nikanyamaza kimya, nikasema labda atarudi. Alivyorudi tena mara ya pili hajaniomba, akapitiliza. Nikashuka, nikamwambia baba asante.
Leo nilisema Jumapili na leo Ijumaa.
Leo asubuhi.
Haya, twende. Haya.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina.
Kipindi tunatoka hapa Ijumaa, tuliondoka mpaka pale stendi. Tulivyofika pale, kamwambia mtumishi huyu hapa, kamwambia mtumishi tupande hii gari twende 500 500 wawili. Akasema haya twende. Tulivyoingia mle kwenye gari tuliendelea, konda akaanza kuomba nauli kwa wengine. Lakini pale mimi nilipokuwa nimekaa, nilikuwa nimekaa na mama mmoja, konda akaja kumuomba chenchi, alikuwa na 10,000. Akasema nisaidie chenchi, akampa, akamwambia hiyo hela ina usalama. Yule mama akamwambia, yule konda akamwambia zina usalama, sisi hapa makonda huwa hatuwaibii watu, hatuna chuma ulete. Na mimi nikasema ni kweli. Basi nikawa nimekaa nimetulia. Yule konda akachukua chenchi kwa yule mama, akawa ameondoka. Alivyoondoka akawa ananiangalia tu, akanipita akawa wengine nauli, mimi ananiacha. Mpaka hadi tuliteremka hakuniomba nauli yoyote, na nilikuwa mbele. Yes.
Na mwenzako naye.
Na huyu hapa hakulipa.
Sasa
Akateremka na kutuomba.
amina. Na mzee
Watumishi wa Mungu, mimi ni tendo dogo lakini ni kubwa kwa Zumaridi.
mbarikiwe.
Leo wakati natoka nyumbani pale nilipokuwa nafika njiani, nasikia tu boda anasimama wa pikipiki. Sema mzee, umefika unapoenda? Nikasema bado, mpaka pale Mkolani TANESCO. Panda basi, panda bure tu, njoo upande. Akanichukua. Kwa hiyo Zumaridi, asante baba.
Bure. Amina.
Ufalme
Amina mzee.
Siku ya leo asubuhi nimeamka asubuhi kama kawaida, natoka.
Wewe ni mwanaume. Sauti.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mimi nimekuja huko asubuhi na kuja kufika njiani kama pikipiki. Vile vile jioni nilipanda.
Ijumaa alienda bure, asubuhi kaja bure na pikipiki. Amina.
Atukuzwe mtawala wa dunia, watumishi wa Baba. Basi ilikuwa ni siku ya Ijumaa baada ya ibada tulipotoka mahali hapa. Nimepanda kwenye ice. Tena nilikuwa nimesimama, ilikuwa ni Costa. Konda akaanza kuchangisha na nauli. Alivyokuwa akichangisha nauli, kafika kwangu akanipitiliza. Mpaka nimefika kwenye kituo ninachoshukia mimi, hakuweza kuniomba nauli yoyote. Nilivyoshuka ikabidi niseme asante Baba, tamko lako limetimia kwangu.
Amina. Haya. Sababu mtumishi.
Ainuliwe mtawala. Na mimi na kila sababu ya kumshukuru mtawala Mungu wetu chini ya jua. Tulienda siku ya Ijumaa kweli kufika kwenye ice niliyoipanda, nikasema usimdai mamangu, mimi namlipia mamangu nauli, anaenda hivyo. Alikuwemo humo nani tu abiria, akasema namlipia mamangu, akatoa hela, mimi nikaenda bure.
Amina. Mtu mwingine akasema usimdai. Unaona? Wakaenda kule kupitia kulipiwa na mtu. Usimdai mama yangu. Tamko la utu.
Atukuzwe Mfalme.
Amina mama.
Na mimi na kila sababu ya kushukuru. Baada ya kutoka hapa siku ya Ijumaa, nilipanda kwenye haisi, Nilipopanda kwenye haisi nilikuwa kiti cha mbele kabisa, lakini konda alipita dakika za mwisho aliniambia naomba nauli. Aliposema naomba nauli, nikatoa pochi kushikilia hela, hakuomba tena, akatembea. Wakati wa kushuka nikategemea labda ataomba hela, hakuniomba. Nikateremka nikasimama pale, hakuomba hela yoyote. Nikasema ndo tamko alitamka Mfalme Zumaridi limetimia. Asante sana, nashukuru.
Amina. Huyu na huyu ni mgeni, amekuja Ijumaa, ni mgeni huyu. Kaja Ijumaa kutoka huko nani Ukengwe.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Na mimi na kila sababu Zumaridi siku ya Juma kwa kweli, baada ya kutoka hapa tamko la Zumaridi nilipanda gari bure, na Jumamosi vile vile nilipanda gari bure.
Jumamosi tena bure. Amina. Ehe.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina mtumishi.
Na mimi na kila sababu ya kuweza kumshukuru Mfalme Zumaridi.
Amina Ngororo.
Mimi jana nilitoka Nkololo, nilikuwa na watoto watano, nikalipa nauli mpaka Nyamongolo. Nilipofika Nyamongolo nikapanda haizi, nilikuwa na watoto watano, nikapanda kule mpaka National na sikuomba hela yoyote, niteremsha nikaja. Kwa hiyo namshukuru Mfalme Zumaridi.
Watoto watano hawajaonwa.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Yaani Mungu akawaficha mpaka watoto.
Na mimi na kila sababu ya kumshukuru baba yetu. Ijumaa tumetoka hapa, nilienda mpaka pale Mkorani. Nimefika Mkorani pale niliongea na Konda, nikamwambia Konda, mimi na shilingi 500. Akasema haya, ingia, unashukia wapi? Nikamwambia mlango mmoja, nikateremka, nikaingia kwenye gari. Sasa nimeingia nikawa nimekaa siti hapa karibia na mlangoni. Konda ananiangalia tu. Sasa nilishangaa Konda akawa ananipita, anaenda anawaomba wengine, ananipita tu. Na mimi nikakaa nikasema yeye tamko la baba litimie. Tumeenda hivyo hivyo tumefika Nata, wengine wakateremka. Nikabaki pale nimejikalia tu. Baadaye Konda akawa ananipita tu anawaomba nauli wengine. Baadaye akanigeukia akaniuliza, hivi wewe unateremkia wapi? Nikamwambia nateremkia lango. Tumefika lango nikateremka, yani Konda hakuniomba nauli. Nikasema asante baba, umenilipia.
Haya mfano. Sasa Mungu anaonyesha matamko yake kwamba yanatimia mpaka na watoto watano wanafichwa na uchi watano. Si ndivyo alivyofichwa watumishi wa Mungu hapo kwa watu waone hapa. Ndivyo hivyo sasa baba amefichwa tu waone. Unafichwa tamko la Mungu. Hebu tutengeneze, tusipishane na baraka. Ukishatamkiwa kwamba unabarikiwa, shika. Kama ametamka leo utaenda bure. Kuna watu utaenda bure, sio wote, ila kuna watu nitawapa neema ya kuwapeleka bure. Ijumaa wameenda. Naomba niombe kufunga ibada yetu. Baba, katika jina lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana mfalme amani, Mungu uliyejaa neema na rehema zako mfalme, asante Mungu wa majeshi, asante Alfa na Omega, asante mwanzo pia na mwisho, asante Mungu uliyezitanda mbingu na nchi, asante Mungu uliyeweka makao ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Asante kwa neno lako kuu, asante kwa uweza na nguvu zako, asante kwa ibada takatifu, asante kwa mafundisho ya kututenga na anayetufarakanisha nawe mfalme. Asante Mungu wa manabii. Gonga muhuri tukutane na baraka zako Mungu. Gonga muhuri Baba, katika mafundisho haya tukutane na baraka zako, he mfalme wa wafalme, he Mungu wa majeshi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Katutetewa nao.
Ni Mungu. Washike mkono wanapotembea, washike mkono wa mkapo, watembeapo lalapo, washike mkono, washike mkono Baba. Neema yako inayopita neema zote ikapate kuwa juu yao daima, baraka zako zikapate kuwa juu yao daima. Neema yako Baba iwatetee, wape baraka Baba, bariki kazi za mikono yao, bariki sadaka walizoshika katikati ya mikono yao, wabariki Baba, bariki kazi za mikono yao kupitia sadaka, watenge na mwovu, watenge kawaangusha ukuta katika kazi zao. Wanapopategemea, achilia baraka. Wanapopategemea, achilia baraka Baba. Jina lako Mungu asiwalie mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Ninazibariki sadaka zao, ninabariki fungu la kumi, nabariki sadaka zao, nabariki fungu la kumi Baba, kwa jina lako Mfalme amani. Kamata yeye alaye, kamkamata yeye alaye, kwa jina la Bwana. Pegwa saba Itachi amana glometa ya faseli na glote ya marathon. Itachi amana glometa ya faseli na glote ya marathon tutea. Kamata ufalme wa giza, kamata ufalme wa giza, kamata shetani anayevunja baraka zao, kamata shetani anayevunja mafanikio yao, na msogeza mahali hapa, na mvuta shetani aliyeweka ukuta na kuwafarakanisha na Mungu anayebariki. Kamata ufalme wa giza, kamata sogezo, sambaa mbali kwa jina lako Mfalme Zumaridi. Watetee wanao Baba, wabariki wanao, bariki kazi zao, bariki mashamba yao, bariki biashara zao, bariki mfalme, bariki biashara zao, bariki kazi za mikono yao, wabariki Baba, wainue wanao, wainue, watembee na chemichemi, watembee na chemichemi za baraka kwa jina la Bwana majeshi. Bariki Baba, funga milango, walete sadaka zako, funga milango ya baraka, walichokiahidi wakitimize, walichokiahidi wakikimbize kwako, wasilaze damu, wakimbize kwa jina la Bwana. Kamata giza katika biashara yenu, kamata pagwa sababa le pagwa saba. Mungu apate kuwabariki. Pokeeni baraka, pokeeni mafanikio, pokeeni baraka kwa jina la Mfalme, pokeeni baraka. Na wabariki kwa tamko langu, na wabariki, na wafungulia. Pokea tamko, tamko la kubarikiwa. Nafungua njia kwa njia yoyote, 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 kwa njia yoyote. Pokea baraka za Mungu, pokea baraka za Mungu kwa njia yoyote. Pokea baraka za Mungu kwa njia yoyote. Pokea baraka za Mungu kwa njia yoyote. Pokea, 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 pokea baraka za Mungu kwa njia yeyote, katika jina la Mungu wa Zumaridi. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, neema na rehema za Mungu zikapata kuwa juu yenu daima. Mungu awabariki na kuwainua juu. Mungu afungue milango ya baraka katika kazi za mikono. Hata nguvu za giza katika shamba lako unalolima, kamata nguvu za giza zinazoingua maema, zinazoingua mavuno yako. Kamata ufalme wa giza, kamata pagwa saba pagwa, na vunja kila giza lote katika biashara yako na ajili ya baraka, katika ndoa yako na ajili ya baraka. Pokea kwa njia yoyote, kwa njia ya M-Pesa, benki, kwa njia ya kuokota, kwa njia ya biashara, kazi. Pokea kazi, unataka kazi, nafungulia milango, nafungulia baraka, nafungulia baraka. Mkataba ulioisha na kuongezea mkataba, na kuongezea mkataba kazini kwa jina la Zumaridi. Wewe uliyefunga mkataba na elekea mwisho, na kuongeza mkataba, na kuongezea mkataba tena tena na tena na tena na tena kwa jina la Bwana, na mshahara ukaongezwe kwa jina la Zumaridi. Pokea baraka, Kwa jina la Bwana majeshi, ukanukie harufu ya baraka. Ninakuvutia wateja katika kazi ya mikono yako, na kuvutia wateja katika kazi ya mikono yako. Uliyeajiriwa na kupandisha mshahara katika jina la Zumaridi. Kwa jina la Bwana nitakubariki kwa njia yote, na utageuka kuwa chemichemi ya uzima, chemichemi ya baraka isiyokoma, chemichemi. Ninakufanya kuwa chemichemi, ninakufanya kuwa chemichemi, ninakufanya kuwa chemichemi kwa jina la Bwana majeshi, kwa jina la Bwana. Fungulia milango, nafungulia milango, nafungulia milango, na sadaka ikae ndani ya roho yako, ndio itakayokuwa ufunguo wa baraka zako katika jina la Mungu. Wote sema amen. Wote sema amen. Wote sema amen. Tubarikiwe na Mfalme Zumaridi.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.